Nabi ashtuka, Fasa usuka ukuta chuma Yanga. Kocha mkuu wa Yanga Nasreddine Nabi ameiangalia safu yake ya ulinzi na haraka amepanga kuja na mbinu mbadala zitakazopunguza makosa yatakayoruhusu mabao golini kwao. Hiyo ikiwa ni siku chache tangu timu hiyo ianze kwa kuruhusu bao moja katika mchezo wa Ligi Kuu Bara walipocheza dhidi ya Polisi Tanzania kwenye uwanja wa Sheikh Amri Abeid jijini Arusha. Safu ya ulinzi ya Yanga hivi sasa inaongozwa na Mkongomani Yannick Bangala, Dickson Job, Bakari Mwamnyeto, Kibwana Shomari, Joyce Lomalisa, David Bryson, Ibrahim Bacca na Abdallah Shaibu almaarufu kama Ninja. Kwa mujibu wa taarifa ambazo imezipata Champion kutoka ndani ya benchi la timu hiyo, kocha amewaambia mabeki wake hataki kuona makosa ya kizembe yakifanywa golini kwake kuelekea michezo ijayo ya ligi. Mtoa taarifa huyo alisema kuwa kocha amepanga kuwaongezea mbinu mabeki wakati wa timu hiyo zitakazopunguza presha ya mashambulizi kutoka kwa timu pinzani. Aliongeza kuwa katika programu zake za mazoezi zinazofanyika kambini katika kijiji cha Avic Town Kigamboni, nje kidogo ya jiji la Dar es Salaam, kocha huyo ameonekana kuwapa mbinu mabeki wake Bangala, Lomalisa na Bryson, huku akiwasubiria mastaa wengine Job, Mwamnyeto na Kibwana Shomari waliokuwepo katika kambi ya Taifa Stars. Na nukuu alichokizungumza: kocha ameona upungufu katika safu yake ya ulinzi ni baada ya kuruhusu bao katika mchezo wetu wa kwanza wa ligi tuliocheza dhidi ya Polisi Tanzania. Bao hilo lilitokana na kutokuwepo kwa mawasiliano kati ya mabeki na kipa Djigui Diarra wakati Mwamnyeto anaokoa mpira akamgongesha mchezaji wa timu pinzani na kuingia golini kwetu. Hivyo kocha Nabi ameanza kuwapa mbinu za jinsi ya kuokoa na kupunguza hatari golini kwetu. Kikubwa kocha anataka kumaliza ligi kwa rekodi nzuri ya clean sheet kama ilivyokuwa msimu uliopita, alisema mtu wa taarifa huyo. Akizungumzia hilo, Nabi alisema kwamba, na nukuu hapa alichokizungumza: kikosi changu kimekamilika kwa asilimia 65 pekee, bado 35 tufikishe 100. Hivyo ninaendelea kukiandaa ili kiwe bora zaidi ya hapa kilipofikia. Kama unavyofahamu, hatutakuwa na muda mwingi wa kufanya pre-season, hivyo ninatumia muda huu ambao ligi imesimama kupisha michezo ya CHAN kwa ajili ya kuandaa timu yenye ushindani zaidi, alisema Nasreddine Nabi. Nikushukuru sana mwanamichezo kuendelea kutufuatilia kupitia YouTube chaneli hii, na nikwambie kama Onyango kimeeleweka. Imeisha hiyo. Ndivyo navyoweza kusema baada ya beki wakati wa Simba Joash Onyango kumalizana na mabosi wake wa Msimbazi baada ya awali kutaka kusitisha mkataba wake kutokana na kuhitaji kutimiziwa maslahi kwenye kandarasi yake mpya. Hii ni kufuatia kufanya kikao kizito kuwekana sawa. Habari kutoka ndani ya Simba zinasema Onyango alikutana na mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi wa klabu hiyo Salim Abdallah almaarufu kama Try Again, na Mkenya huyo alizungumza changamoto zilizokuwa zinamkabili hadi kushindwa kwenda Sudani na kutoa msimamo wa kutaka aachwe na wekundu hao. Baada ya kuzungumza hayo yote, mwisho alieleza vitu ambavyo anataka kutimiziwa katika mkataba wake mpya ili arudi mchezoni, pamoja na kusahau yale mengine yote aliyokuwa anapitia wakati huu. Kwenye kikao hicho, Try Again alikubaliana na Onyango na alikubali kujiunga na kikosi mara baada ya kurejea nchini Septemba mosi mwaka huu, kikitokea Sudan kilipokwenda kucheza mechi mbili za kirafiki. Kutokana na makubaliano hayo ya Simba na Onyango, maana yake dili la kwenda kujiunga na Singida Big Stars kama ilivyokuwa awali litakuwa limekufa na atasalia kwenye kikosi hicho kuendelea kutumikia mkataba wake wa miaka miwili aliyosaini kabla ya msimu huu kuanza. Mchezaji huyo ataungana na wachezaji wenzake kwenye mazoezi mara baada ya kikosi hicho kurejea nchini ili kufanya maandalizi ya mchezo wa kimataifa wa kirafiki dhidi ya Arta Solar Septemba 3 na mashindano. Onyango aligoma kwenda Sudan kutokana na kushindwa kutimiziwa baadhi ya maslahi pamoja na suala la kuwekwa benchi, na yote hayo yamezungumzwa na kufikia mwafaka na sasa kazi imebaki kwake. Chombo kimoja cha habari nchini kilipomtafuta Onyango kuzungumza naye alisema kwamba Na nukuu alichokizungumza, masuala yote ya mkataba, uongozi wangu ndio na nafasi ya kuzungumza zaidi, kwani mimi kazi yangu ni kucheza, alisema Onyango. Kwa upande wake Try Again alisema Simba haiwezi kumwachia Onyango kutokana na mchango wake katika timu kwa kuwa amekuwa akifanya kazi nzuri kwa kushirikiana na wachezaji wenzake tangu alipofika, na changamoto zilizotokea ni sehemu ya maisha kwenye soka. Onyango ataendelea kubaki Simba na atakuwa sehemu ya kikosi baada ya kurejea kutoka Sudan. Nilipokutana naye juzi na kuongea, tulimaliza mazungumzo yetu akiwa hana shida yoyote ile, alisema na kuongeza kwamba naendelea kunukuu, hakuna shida yoyote na Onyango, ameahidi anarudi kazini akiwa na nguvu zote kuipigania Simba. Yote yaliyopita ameshayasahau, alisema Try Again. Simba baada ya mechi ya jana ilitarajiwa kuanza safari kurejea nchini na inatarajiwa kutua saa 7 mchana. Ili wa kwanza kupata update zaidi za kimichezo mara tu zinapotoka, cha kufanya ni kubonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe, kisha like, share pamoja na kucomment.